Refresh.
Bana, mambo vipi? Kama kawa, mimi naitwa Winnie Mari Peace ya Kaskazini. Nikukaribishe sana kwenye Refresh. Hapa pembeni yangu bana niko na Emmanuel kutoka Ujerumani, Germany of course. Pengine ni mara yako ya kwanza kumuona na unajiuliza huyu jamani nani, na maybe umekutana naye kwenye mitandao ya kijamii huko na nini, hujampata vizuri. Niko naye hapa, ninapiga naye story, utakwenda kumjua vizuri sana. Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Unyama.
Kabisa poa. Nashukuru Mungu, Tanzania hapa ni nyumbani. Niko sasa hivi kama 5 days hapa. Nimeshafanya vitu nyingi ya charity event and kila kitu, so niko poa sana kabisa.
Uko poa. Wewe ni Mtanzania, kwa sababu pengine watu wanakuangalia, ukiangalia kama unakuja hivi Mtanzania mzungu fulani hivi, tuweke wazi.
Mimi kweli ni Mtanzania. Nimezaliwa Keko, alafu uncle yangu nilikuwa miaka 5 amenichukua kwenda Jerumani kwenda shule. Hiyo nimepata hiyo bahati kwenda shule Jerumani, lakini mimi ni Mtanzania, nimerudi kila saa nyumbani, nakuja kila saa, lakini sasa hivi the last time nilikuja ilikuwa kama 6 years ago kuhusu corona, kwa sababu na dancing school hapo inaitwa Tanzschule Weiß in Frankfurt. Pia wamesha kuja Ben Pol ameimba kwenye event na Ommy Dimpoz pia, nitafurahi pia kama wasanii wengine kama wanataka kuja wako karibu, kwa sababu for my side mimi nataka kurusha bendera nje, nataka wote tukue wote pamoja. Nafikiri sisi wa Tanzania tuna talent sana and yeah, that's it, yeah.
Okay, wewe by the way ni dancers, unaimba, na kitu kingine?
Pia na fashion kidogo, niko kwenye fashion industry, lakini na concentrate more ku dance na music and fashion iko pembeni. Yes.
Hebu tupe storia kidogo. Storia kwa ufupi, yani wakati unaanza mpaka unakuja unaingia kwenye muziki.
Ilikuwa unajua, kwanza nilianza kucheza, yeah? Bibi yangu nimemchora pia pa tattoo, amenipeleka kwenye harusi. Nilikuwa miaka 4. Miaka 4 nimeona Michael Jackson kwenye TV, so nimeanza kujifunza kucheza kama Michael Jackson. Nilicheza perfect kama Michael Jackson. So sasa every week amenipeleka kwenye harusi, nimecheza Michael Jackson everything. So after hiyo, after nini, nimeanza kufanya pia kucheza mpira, nitaka kuwa soccer player. Alafu nilikuwa kama miaka 11 nimeanza kuandika nyimbo in Jerumani, in Swahili, nime practice, lakini nimeanza kufanya vizuri ilikuwa miaka 16. 16 nimeenda mara moja Cuba, nimerecord na Latinos, nimerecord kama nne nyimbo. Yeah. Later ilikuwa I was 22 nimekuja hapa Tanzania, alafu nimeanza hiyo kufanya muziki, alafu Ben Pol amenisaidia sana. Bila Ben Pol sijafika hapa in Tanzania, so namshukuru sana. And yeah, so hivyo imeendelea, so step by step mimi nataka kufanya a point in this world, and for my side mimi nataka pia kusaidia wa dancers hapa, a system jinsi gani sisi tunaweza kusaidiana, jinsi gani wao pia wanaweza pia kufanya biashara, pia wakuwe pia kwenye discipline kuhusu insurance, kwa sababu pia ni very muhimu kama unacheza unaweza ku broke your feet and kila kitu, alafu huwezi tena kucheza. So ndio maana ni muhimu sana kila artist akuwe na insurance, yeah, and najua pia kuna artist hamna, yeah, vitu kama hivyo. Ndio maana kesho kuna event pale kwenye Alliance France, inaanza 8:30 asubuhi mpaka 1:30 pale. Naomba itakuwa vizuri, dancers wote wako welcome. Hiyo event iko free, sifanyi kwa biashara, nataka tu sisi tukuwa wote pamoja. Kila mtu anaweza kuniuliza swali. Pia mimi ni mtu napenda pia kusoma, kwa sababu pia kila mtu ana talent zake and we can teach each other. So hiyo ni kitu muhimu sana.
Okay, unaongea Kiingereza, Kiswahili by the way kizuri sana.
Kweli?
Na umesema umespend time nyingi sana huko Ujerumani. Hii umejifunzia wapi?
Yes. Unajua Swahili yangu mimi sioni sio vizuri sana, lakini asante sana. Lakini najua kuongea Jerumani kuliko Swahili, lakini najitahidi nasoma books in Jerumani for Swahili books. Nasoma kila saa kwa sababu hapa ni nyumbani.
So mimi napenda sana Tanzania and mimi ni Mtanzanian, yeah, nakaa Jerumani lakini mimi naangalia kila kitu, nafurahi kama Diamonds anaenda juu, nafurahi kama Alikiba, Ommy Dimpoz, kila Mjukes, yeah, wote mimi nafurahi sana, yeah. So mimi napenda Tanzania, napenda nyumbani hapa wote familia zangu, so yeah, that's it, yeah.
Okay, nimekufuatilia vizuri kwenye mitandao yako ya kijamii. Nimeona una shule kule ya kufundisha kudance. Ehe, hebu tuambie inaendeleaje?
Hiyo shule inaendelea sasa hivi vizuri. Ilikuwa kidogo ngumu kwa after corona. After corona nimeanza kujenga tena sasa hivi, lakini hiyo shule ina dancers kama 3000 huko students pale. So nashukuru Mungu inaenda vizuri. Pia hiyo shule nataka ikuwa global, worldwide. So this year pia Jason Derulo amekuja, amefanya concert in Frankfurt, amekuja kuona hiyo shule kwa sababu pia Les Twins walikuwepo. And so amekuja alafu ame-invite wote 150 dancers for free kwenda kwenye concert yake. Hiyo ilikuwa vitu kikubwa sana, ilikuwa pia good marketing for mimi. Hiyo shule imeenda pia worldwide. So nashukuru sana. Yeah.
Okay, tumeona wasanii wengi wanatoka huku. Mfano mzuri kuna wakina Roma, wakina Young Dee sasa hivi wanaishi huko na wanaishi nje ya nchi by the way. Lakini nataka utuambie kwa ufupi, pengine watu wanafikiria Watanzania wanavyokuwa nje kwenye zile maybe clubs sijui nini, kwa event zote, kwa sababu wewe ni mwanamuziki, yani hii kwa kule nje inakuwaje? Kwa sababu tunajua, sisi tunajua zile.
Nasema kweli kuna nyimbo from Diamonds na pia nyimbo from Ben Pol na pia nyimbo from Ommy Dimpoz, pia wengine wana play, yeah? Kwa sababu Afro sasa hivi Afrobeats inaenda global, eh? And hiyo kitu mimi nafurahi sana, eh? Kwa so, and so nyimbo kwenye clubs ina play, lakini nasema lazima tujitahidi more, more, more. Kila artist afanye featuring, a cooperate together, tukuwa pamoja. Nafikiri tunaweza kurusha bendera more nje and ita play sana, yeah. Lakini nasema kwa artist sasa hivi ina play sana nje ni Diamonds in Germany for sure, Diamond Platnumz and na pia Ben Pol na Ommy Dimpoz, kwa sababu Ben Pol na Ommy Dimpoz walikuwepo kwenye show and Ben Pol walikuwa wazungu wote, and hiyo show kwenye dance school wajakuja kwa sababu ya Ben Pol, wanakuja kwa sababu ya dance school yangu na mke yangu. So lakini nimempa Ben Pol stage introduce. After hiyo watu wengi wameenda Spotify kuona nani huyo Ben Pol, so wana nini, and Spotify pia ni vitu muhimu sana, yeah, ku go to playlist and everything. So artists lazima hapa to focus pia kwenye platform ya Spotify, ya iTunes, yeah? So it's very important pia na Boomplay, Audiomack, kila kitu. It's very important to weka music ikuwe global everywhere in different platform, hiyo watu wote waweze kuchukua hiyo music, hiyo kusikia music zako.
Of course, by the way, unafahamu kuna matamasha kama hapa Bongo, Wasafi Festival, matamasha mengine mengine. Kwa nje hii huwa inakuwaje?
Kwa nje, first of all, ilikuwa last year ilikuwa one festival inaitwa Afroland, ilikuwa Fulda, wameniinvite and pia wameinvite Diamonds and pia wali meet kwenye hotel, tuliongea kidogo, lakini yeye alikuwa kidogo ana more concert, yeah, so alienda kwenye next show, lakini imenifurahi sana. This was one of the first festival in Germany kuku na Afro. So naona inaenda sasa hivi. Alafu kwenye clubs kuna events sana, Afro Beats party, Afro amapiano and everything. So naona hiyo Afro Africa sasa hivi inafika. Yeah? Yes.
Kuna baadhi ya shows wasanii wetu wakitoka huko wakienda kule walikuwa wanadisi wengine maybe haijajaza sijui nini, na ukiangalia show unakuta imejaza. Sasa mimi nataka nikujua huwa hizi shows zinakuwa kwa category. Mfano kama hizi party za Kitanzania zinakuwa za Kitanzania, za watu wa nje mnakuwa kule kunakuwa kuna category.
Kwanza watu wanasema, "Ah, huyu hajajaza." Wako waache hiyo vitu, waache kabisa jealous kwa nani, waanze kufurahi artist ameenda hapa mpaka Jerumani, umeona Diamond Platnumz amezaliwa Tandale, Ameanza vipi na kila kitu, anaenda mpaka Jerumani, watu wanakuja kuhusu Diamond Platnumz kumwona yeye, eh? Lazima tupige makofi, eh? It's not kitu kidogo, it's kitu kikubwa sana, eh? So lazima uangalie mtu ameanza wapi, amefika wapi, yeah? Ni kazi zake, ni haki yake, ni kila kitu. So hiyo vitu lazima sisi wa Tanzania waache hivyo. Naona sometimes comments, ah, huyo nani au huyo Ima, anataka nini sasa hapa? Ah, acha. Yeah, sasa, kila mtu ana project zake, kila mtu. And sasa ndio maana nasema pamoja inaanza kwa watoto. Jana nilifanya hiyo charity event kwa watoto, nimeenda pale hiyo street kids. Hiyo ni kitu kikubwa sana, watu wanasaidia watoto, wana parents, wana mtu yoyote. Nimebaki 4 days nimecheza nao, nimecheza mpira. Unaweza pia kuona kwenye social media yangu, EMANUEL AUSTIN Official. So hiyo kitu mimi sifanyi kwa sababu ya social media au kwa sababu hiyo kitu nafanya kwa sababu kweli napenda Tanzania, napenda watoto, napenda kwa sababu kila mtu apate chance, kila mtu hata kama ana parents, hata kama mtu ana chochote, lakini he deserve to kupata msaada kidogo au kufanya chochote, yeah? Lakini this is very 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 important. So kuhusu hiyo show pale, nasema every show wa Tanzania wamekuja hapa. Mimi nimeenda pia, naona amejaza. Diamonds amejaza, Benpol alifanya show amejaza, walikuwa watu, alafu sio pia watu wa Swahili na nini, alikuwa pia wazungu wanakuja pia. So mimi naona sio kitu kikubwa sana. Sasa mimi naona tuko wote pamoja sana and tuache hiyo jealousy.
Watu waache maneno mengi.
Ah, yes, kweli. Yeah, waache kabisa maneno mengi kwa sababu mimi nasema fanya kazi tu. Yeah, fanya kazi tu, live your life, angalia watoto yako, angalia mke yako, just live, pray, pray, just do your thing and concentrate. And kama mtu ananita msaada, msaidie. Kama mtu unampa, sema asante. Life ni simple sana. Yeah? So kama sisi sio hata hapa in Jerumani pia, unajua kwenye hiyo ngozi ya nyeusi kuishi Jerumani sio rahisi sana. Yeah? Nilikuwa mtoto, nimekuwa miaka 5 nimeenda hapa, nilikuwa mwenyewe nilikuwa nyeusi, kila mtu nyeupe. Yeah? Ilikuwa sio rahisi. Kuna racismus, yeah, racist people, yeah, kuna sehemu siwezi kuenda, kuna watu wanakuangalia hivyo. And ndio maana hata sasa hivi as a boss, as a dancing school, mimi najua jinsi gani kuongea na wazungu na hivi. Sisi tusiogope. Mimi nasema kweli, sisi ngozi ya sisi tuko more clever, lakini sometimes tunaogopa sana, tunaogopa, ah, mzungu, ah, hivi, kama mzungu ongea hivyo hivyo, hiyo hiyo human, kwa nini unaogopa nini? Eh? So ndo maana sasa mimi napata respect pia pale kwa wazungu. Wanakuja watu wakubwa sana, wana respect, wanasema, ah, hivi hivi hivi, lakini it was a very hard way kufika paka pale kupata hiyo respect, lakini nasema kila mtu atakiwa umpe respect.
Okay. By the way, nimeona baadhi ya posti na umeipin pale kwenye Instagram yako. Ne-Yo alikusifia sana na akasema unafanya vizuri and this and those. Hii imekuchukuaje?
Ilikuwa in the corona side walienda often live people, Ne-Yo na Fat Joe and everything. So wameenda live and Ne-Yo ilikuwa one time ameona nyimbo zangu, nimefanya nyimbo for my first daughter na I have two daughters and nimefanya song, so ameniandika, "Ah, Emmanuel, who are you? I like the song and everything." So I say, wow, it was something mimi see that aspect. So nimesema, ah, Asante sana. And then I say, "Ah, do you want to give you a shout? I want to push it. We can go live." So because nimeona kila mtu alikuwa nyumbani, so yeye alikuwa pia na time. So hivyo ime happen. So tumeenda live, amenipa push, amesema, ah, yeah, and alafu ameweka pia voice yake kwenye songs pale. Hiyo ilikuwa nafikiri amefanya pia kama kwa sababu after hiyo amefanya kwa watu wawili tena, labda ilikuwa pia something like biashara or something like that, yeah. So hivyo ilikuwa, yes.
Okay, sasa hivi tunakuona tena upo hapa nyumbani. Ni kitu gani hasa ambacho kimekuleta tena?
Kwanza nyumbani and ya pili ya hiyo nilisema ya dance system, kufanya wa dancers wako pamoja, kwa sababu nilikuja last time nilishasema nataka kufanya something like maybe like an institute or some, bado sijaweka kila kitu sawa, lakini nataka kusikia more the dancers, nini unataka, what do you want or what is the problem ona nini, yeah? So hiyo kitu nataka kufanya. Pia niko hapa kufanya music, niko open kufanya kazi na mtu yoyote. Mimi siangalie namba, mimi naangalia talent, mimi naangalia roho. Kama mtu ana roho nzuri, safi. Mimi niko open and yes, that's it.
Na mpaka sasa hivi ulivyokuwepo hapa, umeshakutana na baadhi maybe ya dancers au wanamuziki mkafanya maybe some collaboration au kuna nini kiko chini ya carpet?
Yeah. Hiyo itakuja. It's something surprise, lakini yes, niko contacts na dancers, nimesha contacts and yeah, there's some plannings itakuja. Yes. Kidogo surprise, it's also good.
Maybe unaweza kutuambia ni dancer nani, ni nani jina? Ni dancer yupi hapa Bongo? Ushafanya naye mawasiliano, ma contact?
Nasema okay. Unataka kweli kujua? Mimi nataka sana kufanya kazi na Chino.
Okay.
Yeah, Chino. So let's see jinsi gani itaenda au vipi.
Upande wa kike?
Wa kike, wa dancers au musician? Vyote. Nandy.
Nandy.
Yes.
Yo.
Yeah, napenda. Napenda sana muziki yake na nimeona jinsi gani ameanza na everything, so napenda sana the things.
Umesema unataka kufanya kazi na Chino. Maybe kuna culture ambayo umekuja nayo kutoka German ambayo utaileta hapa na kuitambulisha. Maybe unajua kila sehemu kuna uchezaji wake, kuna uimbaji wao, na wewe ni kitu gani ambacho umekuleta special ambayo tutashangaa na sisi kukiona au?
Unajua, the good thing is mimi najua kucheza kama 30 different styles. Yeah, nacheza kama popping tu, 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 ka, tu. Yeah, naweza kucheza kama valsa, afro, kila kitu. So hapa kila mtu anajua kucheza afro. So hiyo kitu sio lazima nifundishe watu, wanajua already. Yeah, only naweza kusema choreography, lakini nataka pia kufundisha wao kucheza kama salsa, langsamer Walzer, tango, quick step, slow fox. Unajua kwa nini pa dance we call it? Kwa sababu sasa vijana uko kama miaka 15 uko fit, lakini utafanya kazi nini kama uko miaka 70? Kama mimi nitafika miaka 70 siwezi tena still naweza, yeah, lakini siwezi kufanya hivi everything. So lakini mimi nimesoma kufundisha watu kucheza hivi, so naendelea kupata hela, umeona? So dancer, nafikiri the more unajua, the more qualification you know. Hiyo kitu pia hapa hamna qualification kuhusu dancing things. Hiyo kitu pia nafikiria itakuwa pia vizuri kwa sababu Tanzania ni artist. Yeah, we have to understand sisi we have to invest kwa artist.
Kwa sababu kama hiyo artist ni talent ya sisi, sio kitu kingine. Mimi naona artist ni talent ya sisi, so we have to invest more on artists and tusikia artists, musician na dancers jinsi gani wao wanataka, kwa sababu wao watarusha bendera outside and wao watafanya stamp hapa, sema, "Ah, kama unataka talent Tanzania, umeona, this it, yeah."
Na maybe pengine watu wanapenda kujua, wanatamani kujua kwamba kuna connection gani ambazo umezifanya kati ya Tanzania na Germany katika kikazi zaidi, au unaweza ukaifanya.
Kwanza mimi nataka kuongea pia na balozi na German Embassy, Tanzanian Embassy to see kama kuna kitu inawezekana that, for example, mimi ningefurahi sana kama artist from hapa anaweza kuja rahisi mara moja kwa to Jerumani kufundisha kwenye dance school. Mimi pia nitalipa kila kitu hivi, yeah, lakini ikuwe the process ikuwe kidogo rahisi. Sometimes mtu anatafuta visa, kidogo ngumu, yeah? Ingekuwa vizuri kama ndo maana nataka na connection pia kwenye German politics very good, so nataka kufanya like something tukuwe Tanzania, Jerumani more pamoja and tuku support artists, yeah, kwa sababu inawezekana kama mtu anakuja kama 2-3 months kwenye dance school, namfundisha kitu, anarudi anaweza kuendelea kufundisha watu wengine, umeona, bila mimi napata pesa, yeye anaendelea tu kufanya mambo zake, anafanya biashara, anaendelea. Hiyo kitu kama hivyo mimi naona itakuwa vizuri. So na try the things, lakini hiyo kitu haiwezekani inaenda kesho au next year. It's a long process, yes.
Obvious, umeshakaa na baadhi ya wasanii na madancers kama ulivyosema, na hivi unafikiri the way unavyo i-present hiyo maybe culture na nini, wewe unaona wanaipokea vipi?
Mimi naona watu dancers wengi wanaandika, "Emmanuel, safi sana, tunafurahi sana, njoo hapa Tanzania, tunataka hiyo, we want to learn from this, this, this." So nafurahi sana dancers wanapokea. Of course kuna wengine wanasema, "Ah, huyo nini sasa anataka kufanya, ah, mwacha aende Jerumani, anataka nini?" Kuna jealous tena, changamoto changamoto, nasema so, lakini for my side I don't care, kwa sababu on the process kama unajua unataka kwenda wapi unafanya. Alafu nasema kweli, everything hiyo nafanya ni heart, sio kufanya kwa biashara, kwa sababu kama ningefanya biashara ningefanya kitu kingine kabisa, kwa sababu najua jinsi gani kufanya biashara na kitu kingine, yeah? Hiyo nafanya tu kuhusu heart. Ndio maana kesho hiyo event unaona free free, kila kitu free, kwa sababu inakuja moyo, from the moyo kweli kabisa.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.